Rais wa Marekani Bwana Donald Trump anatafakari uwezekano wa kuamuru mashambulizi mapya dhidi ya Iran kufuatia hatua kali za serikali ya nchi hiyo kukandamiza maandamano na ghasia zilizosababishwa na kupanda kwa kasi ya mfumuko wa bei. Hii ni kwa mujibu wa taarifa ambazo zimenukuliwa kutoka kwa maafisa wa Marekani ambao wanafahamu juu ya majadiliano hayo. Kwa mujibu wa taarifa, katika siku za karibuni Trump ameelezwa chaguo mbalimbali za mashambulizi yakiwemo mashambulizi dhidi ya malengo yasiyo ya kijeshi jijini Teheran, lakini bado hajafanya uamuzi wa mwisho. Rais huyo amewahi kutoa vitisho kadhaa dhidi ya Iran hapo awali, na Jumamosi ya tarehe 10 aliunga mkono hadharani waandamanaji wa Irani.
Trouble. We're watching the situation very carefully. I've made the statement very strongly that if they start killing people like they have in the past, we will get involved. We'll be hitting them very hard where it hurts. And that doesn't mean boots on the ground, but it means hitting them very, very hard. I just hope the protesters in Iran are going to be safe, because that's a very dangerous place right now. And again, I tell the Iranian leaders, you better not start shooting, because we'll start shooting too.
Maandamano yalizuka tarehe 28 Disemba baada ya kuporomoka kwa sarafu ya taifa hilo, hali ambayo imepelekea kupanda kwa kasi kwa bei ya vyakula na baadhi ya huduma nyingine muhimu. Maandamano hayo yaliongezeka kwa haraka na kuwa machafuko makubwa, huku waharibifu wakipambana na polisi na kushambulia taasisi za serikali jijini Teheran na katika miji mingine. Ili kudhibiti ghasia hizo, mamlaka zilisitisha mawasiliano ya internet na simu kote nchini, ambapo Iran imeituhumu Marekani na Israel kwa kuchochea machafuko hayo. Kwa kuamini kwamba Jamhuri ya Kiislamu ya Iran ipo kama nchi nyingine, Marekani inatekeleza hatua zile zile kwa kuwahamasisha watu fulani kuleta vurugu na ghasia. Waziri wa mambo ya nje Abbas Araghchi alichapisha kupitia katika mtandao wake wa X. Kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei alilaani vitisho hivyo kuwa ni vitisho visivyo na msingi, akisema kuwa nchi hiyo haitarudi nyuma mbele ya waharibifu. Marekani ilifanya mashambulizi dhidi ya vituo vya nyuklia vya Iran mwezi Juni mwaka 2025 kwa kuunga mkono kampeni ya anga ya siku 12 ya Israel dhidi ya nchi hiyo. Iran ilijibu kwa kurusha makombora kuelekea kituo cha kijeshi cha Marekani nchini Qatar, ambapo walisababisha uharibifu, lakini hapakutokea vifo vya aina yeyote. Kufuatia vitisho ambavyo vimefanywa na rais wa Marekani Bwana Donald Trump, hivi karibuni tulimwona kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei alisema akitoa onyo kwa rais wa Marekani Donald Trump, akimtuhumu kuunga mkono vikundi vya kigeni vinavyolenga kuleta machafuko na kutaka kusababisha mabadiliko ya serikali nchini Iran wakati maandamano yakiendelea katika miji mbalimbali. Akizungumza na wakazi wa Teheran, Khamenei alisema, naomba kumnukuu, "Adui wetu hawafahamu Irani. Zamani Marekani ilishindwa kutokana na upangaji wake mbaya. Leo pia mikakati yao mibaya itawasababisha kushindwa kama zamani. Marekani pia itapotea katika makadirio yao na makisio yao kuhusu Irani." Kupitia chapisho lake kwenye mtandao wa X, Khamenei aliongeza kuwa taifa la Irani la leo limejipanga vyema na limezidi kuwa na nguvu ikilinganishwa na kabla ya mapinduzi ya mwaka 1979 na kwamba nguvu za kiroho pamoja na silaha za kisasa haziwezi kulinganishwa na zile za zamani. Alijibu vikali kauli za Trump akisema kwamba hata kama Trump anadai kuwa yupo upande wa wananchi wa Irani, mkia wake bado una machungu ya historia ya vita ambapo maelfu ya raia wa Irani waliuawa. Khamenei alisisitiza kwamba Jamhuri ya Kiislamu ya Iran iliyoanzishwa kwa dhabihu ya maelfu ya watu watii haki haitarudi nyuma mbele ya yale anayoyaita waharibifu na kwamba viongozi wenye kiburi wanaanguka wakati wa kilele cha ukali wao, akitoa mifano ya watawala wa zamani kama Farao pamoja na Nimrod. Akihusisha maandamano yanayoendelea nchini humo, Khamenei ameeleza kwamba baadhi ya waandamanaji wameharibu mali zao wenyewe ili kumfurahisha Donald Trump na kwamba akiwaona waandamanaji hao kama waharibifu badala ya wakosoaji wa kweli, na serikali haiwezi kuvumilia tabia hizo za kijinga. Katika kauli zake pia alitoa utofauti kati ya waandamanaji halali na waharibifu akisema, kuandamana ni halali, lakini kuandamana ni tofauti na vurugu. Tunazungumza na waandamanaji, maafisa wanapaswa kuzungumza na waandamanaji. Hata hivyo, hakuna maana ya kuzungumza na muhusika wa vurugu. Waharibifu wanapaswa kuwekwa mahali peke yao.
Kauli ya Khamenei inaibuka licha ya Marekani kutoa vitisho kuunga mkono waandamanaji dhidi ya ukandamizaji wa Iran na inaendelea kupambana na maandamano makubwa ambayo yamesababisha vifo pamoja na mashambulizi dhidi ya serikali. Kwa hiyo Ali Ayatollah Khamenei bado ameonekana kutokubaliana na kinachofanywa na serikali ya Marekani, ambapo anasema waandamanaji wengi kwanza wajui hata sababu za kuandamana, ila waandamana kwa sababu wanataka kumfurahisha Bwana Donald Trump. Lakini wakati hayo yakiendelea, tumeona taarifa nyingine ambayo inahusiana na kile ambacho kimefanywa na Marekani, ambapo Marekani inaripotiwa kufanya mashambulizi makubwa dhidi ya kundi la Islamic State nchini Syria, ambapo jeshi la Marekani limefanya mashambulizi makubwa ya anga ambayo yameshambulia eneo ambalo kuna vikosi vya ICC Islamic State nchini Syria, kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na United States Central Command CENTCOM, ambayo imetolewa kupitia katika mtandao wao wa X. Mashambulizi hayo yametekelezwa karibu majira ya saa 12 na nusu jioni kwa muda wa mashariki mwa Marekani na kulenga malengo mbalimbali ya Islamic State kote nchini Syria. Taarifa ambayo imetolewa kwa vyombo vya habari inaonyesha mashambulizi hayo ni sehemu ya Operation Falcon Eye, pia inajulikana kama Operation Hawk Strike, ambayo ilizinduliwa tarehe 19 Disemba 2025 kama mwendelezo wa hatua za kujibu shambulizi la wanamgambo dhidi ya vikosi vya Marekani nchini Syria katika maeneo la Palmyra huko nchini Syria. Kwa mujibu wa ripoti, zaidi ya mizinga 90 ambayo ina usahihi wa hali ya juu ilitumwa kupiga malengo zaidi ya 35 wakati wa operesheni hiyo. Zaidi ya ndege 20 za kijeshi zimehusika katika shambulizi hilo, ikijumuisha ndege za Marekani aina ya F-15EA-10 AC-130J pamoja na ndege zisizo na rubani za MQ-9 pamoja na F-16 za Jordan. Hii ni mara ya pili kwa Marekani kufanya mashambulizi dhidi ya malengo ya Islamic State nchini Syria tangu Disemba mwaka 2025 kufuatia mauaji ya wanajeshi wawili wa Marekani na mkalimani wao na mwanamgambo mmoja wa IS. Katika taarifa ambayo imetolewa na CENTCOM imesema hivi: ujumbe wetu unabaki thabiti, ikiwa utadhuru wanajeshi wetu tutakuwapata na kuwaua popote pale duniani bila kujali jinsi mtakavyojaribu kuepuka. Kabla ya shambulizi hili, mwakilishi maalum wa Marekani nchini Syria Tom Barrack alikutana mjini Damascus na uongozi wa Syria, ikiwa ni pamoja na Rais Ahmed al-Sharaa pamoja na waziri wa mambo ya nje Asaad al-Shaibani kujadili masuala ya siku zijazo Syria. Barrack alisema mazungumzo hayo yalilenga maendeleo ya hivi karibuni huko Aleppo na njia pana zaidi ya mbele katika mpito wa historia ya Syria, huku akiongeza kwamba Marekani inakumbatia mabadiliko na inaunga mkono serikali ya Syria chini ya uongozi wa Rais al-Sharaa. Mashambulizi haya yanaonyesha kujitolea kwa Marekani katika kukabiliana na tishio la Islamic State. Mashambulizi haya yanaonyesha kujitolea kwa Marekani katika kukabiliana na tishio la Islamic State IS katika eneo hilo na kusaidia utulivu nchini Syria kufuatia mlolongo wa mashambulizi dhidi ya nguvu za Marekani pamoja na washirika wake. Historia ya matukio nchini Syria inaonyesha kwamba mnamo mwezi Disemba 13 tarehe mwaka 2025, mwanamgambo wa IS alimpiga kinyume wanajeshi wawili wa Marekani na mkalimani raia wakati wa misheni ya pamoja ya vikosi vya Marekani na Syria Internal Security Forces katika mkoa wa Badia, Syria. Marekani ilisema shambulio hilo lilifanywa na IS dhidi ya Marekani na Syria, huku Rais Trump akitoa onyo la kulipiza kisasi. Lakini pia viongozi wa Syria walikosoa mauaji hayo. Septemba 19, 2025, CENTCOM iliripoti kuwa vikosi vya Marekani viliua mpangaji wa operation za nje wa IS Omar Abdul Qadir wakati wa hujuma nchini Israel. Septemba 19 mwaka 2025, CENTCOM iliripoti kwamba vikosi vya Marekani viliwaua wapiganaji ambao ni wapanga mission za nje wa IS akiwemo Omar Abdul Qadir wakati wa hujuma nchini Syria. Nayo Julai 25, 2025, wanajeshi wa Marekani walifanya hujuma katika mkoa wa Aleppo na kuua kiongozi mkuu wa IS Dhia Zouba Mulshei Al-Haldan. Kwa hiyo huu ni mwendelezo tu wa kile ambacho Marekani wanakifanya pale nchini Syria, lakini mission zao ni zile zile. Sasa wanatafuta nishati kwa nguvu yoyote ile.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.